Yeah. Lissu, wakati tunamsubiri Shoman, naona kama vile amepata shida kidogo kurudi. Kulikuwa na maswali kadhaa. Kuna moja hii ya referendum ambayo aliuliza nadhani ni Tobias, kwamba kwa nini kusiwe kuna kipengele kwamba atarudi yani Zanzibar inaweza ikarudi kupiga referendum kuhusu muungano baada ya katiba mpya kupitishwa, au kuwe na some sort of clause, exit clause naweza nikasema, ambayo itawapa nafasi ndani ya katiba mpya ya muungano, itawapa reassurance Wazanzibari. Unaonaje hiyo suggestion inaweza ikasaidia kidogo kutuliza wasiwasi wao Wazanzibari?
Nimesikia hilo swali na whether kuna right ya kusecede, ya kujitoa kwenye muungano au la, ni swala linalohitaji kuamuliwa kwenye katiba mpya. Nilikuwa naangalia baada ya kuulizwa hilo swali, nilikuwa naangalia kwenye rasimu ya katiba ya Warioba, na rasimu ya Warioba haijaweka utaratibu kabisa wa kutengana. In fact, ukisoma ni katiba inayo assume kwamba huu muungano ni muungano wa milele, ni muungano in perpetuity wanavyosema wazungu.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna process iliyopendekezwa na tume ya Warioba ya kuwa na referendum baada ya kuwa katiba mpya imepitishwa. Mimi naamini nchi zinazoungana, nchi mbili huru zinapoungana, na especially zinapoungana katika mambo baadhi tu, kama tulivyoungana sisi, tuliungana kwenye mambo baadhi tu. Ndio maana ya kuwa na mambo ya muungano na mambo yasiokuwa na muungano. Lazima kuwe na utaratibu wa kutatua tofauti zitakazojitokeza katika hiyo ndoa, kwa sababu muungano hata kama unakubaliwa na pande zote mbili, haina maana kwamba hauwezi ukawa na matatizo. Kwa lazima kuwe na utaratibu kwenye hiyo katiba ya muungano unao wa kutatua matatizo mbalimbali yanayoweza kujitokeza in the course of its existence. Na pili, kwa sababu ni muungano wa watu wawili walio huru, lazima kuwe na utaratibu wa ndoa kuvunjika. Lazima kuwe na utaratibu wa separation. Ikifikia mahali upande mmoja wa muungano unaona kabisa maslahi yake hayasikilizwi kabisa, tunafanyaje? Lazima kuwe na utaratibu, kuwe na provisions za namna ya kujitoa. Ndio hiyo the right to secede, the right of self-determination, which includes the right to secede, haki ya kujiamulia mambo yako mwenyewe ambayo ni pamoja na haki ya kujiondoa kwenye huo umoja, huo muungano. Kwa lazima inatakiwa iwepo, inatakiwa iwepo. In fact, ndugu zangu, ndio maana nasema ni muhimu kuwa Tufahamu. Kuwa na ufahamu kunasaidia. Katiba yetu ya sasa imeweka utaratibu huo. Hata hii katiba hii imesema
Mhm.
yes, imeweka kuna masuala ambayo yanaweza yakaamuliwa na bunge kwa kupiga kura kwa special majority. Special majority maana yake ni theluthi mbili ya wabunge wa kila upande. Sasa hiyo ni ibara ya 98
Mhm.
juu ya utaratibu wa kubadilisha katiba na sheria fulani fulani. Sasa ibara ya 98(1) inasema
Mhm.
katika mambo yanayoweza kuamuliwa na bunge kwa kupitisha uamuzi unaoungwa mkono na kiasi kisichopungua theluthi mbili ya wabunge wote wa muungano wa bunge, na vile vile kuna mambo ambayo yanaweza yakaamuliwa na bunge yakapitishwa na bunge endapo yataungwa mkono na si pungufu ya theluthi mbili ya wabunge wa kutoka Tanganyika na wabunge kutoka Zanzibar. Sasa mojawapo ya hayo mambo yanayohitaji theluthi mbili ya wabunge wa pande zote mbili ni masuala yaliyo katika nyongeza ya pili ya katiba hii. Sasa ukienda kwenye nyongeza ya pili ya katiba hii kuna orodha ya pili, list 2, ambayo kuna kwenye mabano imesemwa inayotajwa katika ibara ya 98(1)(b), mambo ambayo kubadilika kwake kunahitaji kuungwa mkono na theluthi mbili ya wabunge wote wa Tanzania bara na theluthi mbili ya wabunge wote wa kutoka Zanzibar. Namba 1, the existence of the United Republic. Mnanifahamu? Hello?
Ya. Nilikuwa naitafuta na mimi ni uwepo wa Jamhuri ya Muungano.
Yes.
Yes, nimeipata kwa Kiswahili.
Kwa hiyo kwa katiba ya sasa swala la uwepo wa Jamhuri ya Muungano, uwepo wa Jamhuri ya Muungano si uwepo wa muungano,
Ndio.
linahitaji 2/3 majority ya Watanganyika walioko Dodoma na 2/3 majority ya Wazanzibari walioko Dodoma. Basi
Mhm.
biashara imeisha kwa katiba iliyopo. Sijui kama unanifahamu.
Ndio.
Kwa inawezekana hata kwa sasa, lakini mambo ambayo huwa yanawezekana, sheria inasema yanawezekana, yanahitaji matukio fulani fulani ndiyo yawezekane. Unahitaji msukumo mkubwa sana wa kisiasa nje kabisa ya bunge, ya mabunge, nje kabisa ndiyo hili liwezekane. Kusipokuwa na msukumo huo, hii inabaki ni mapambo tu kwenye nini? Kwenye katiba na mengine mengi tu ambayo katiba hii ime nini inasema yanawezekana, lakini yanashindikana kwa sababu hakuna msukumo wa kisiasa nje ya vyombo vilivyowekwa na katiba. Kukiwa na msukumo huo, vinawezekana.
Kwa hiyo nirudi kwenye swali. Swali lilikuwa
Referendum.
referendum.
Ndio.
Katiba ya sasa haisemi kunahitajika referendum kama ambavyo nimesema inahitaji bunge tu, lakini ili bunge liweze kufanya hiyo kazi lazima kuwe na one hell of a political work nje ya mabunge. Kuiweka kwenye katiba kuwe na referendum inawezekana vile vile. Ndio maana ndugu zangu, nimekuwa nasema na umekuwa ni msimamo wetu kwamba tunapopigania kurudisha mchakato wa katiba mpya lazima tupiganie urudishwe, tuanze kwenye katiba, kwenye rasimu ya Warioba ili tuifanyie marekebisho. Kuna mambo mengi including this one ambayo yanahitaji kufanya nini? Kuboreshwa. Tukianza na rasimu, tukianza na katiba inayopendekezwa ya kina Samuel Sitta, manake ni kwamba tunaenda kupiga kura ya maoni kuipitisha tu au kuikataa. Tukitaka kuboresha hiki kilichopo, kuboresha ili tupate katiba mpya ya kweli, we had to go back to katiba, to mapendekezo ya Warioba. By the way, just kuipitia hii katiba ya hii rasimu ya Warioba. Ndio maana nimesema wengi wetu hatujamsoma Warioba na kumwelewa. Kwa hiyo tuna mara nyingine tunafanya mambo kwa sababu tu we actually don't know. Hii hoja kwamba ya kuzuia mchakato wa katiba mpaka katiba ya Tanganyika itakapopatikana ni mojawapo ya hiyo nayoisema ya mambo yanayoanzishwa in fact bila kuelewa huu mchakato wa katiba kuna nini kuhusiana na hii hoja ya katiba ya Tanganyika. Sasa kama kuna mwenye rasimu ya Warioba aangalie
Ndio.
katika mambo ya mpito,
Ya mpito.
mambo ya mpito nitawapatieni sasa hivi masharti ya mpito kwenye kifungu cha 268 na especially 269 kwa wenye katiba ya Warioba. Katika mapendekezo ya Warioba ya mambo ya mpito, kwanza imependekeza muda wa mpito ni muda wa miaka 4.
Ndio.
Muda wa mpito utakuwa muda wote kuanzia tarehe ya kuanza kutumika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 2014 hadi tarehe 31 Disemba 2018. Kwa kulikuwa na kipindi cha mpito cha miaka 4. Sasa 269, mambo yafuatayo yatafanyika na kukamilika katika muda wa mpito. A. Kutungwa kwa katiba ya Tanganyika. B. Kurekebisha katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 ili kuwiana na masharti ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 2014. C. Mgawanyo wa rasilimali baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali za nchi washirika na kadhalika, yanafika mpaka J. Sasa mtu anayepeleka kesi mahakamani anaenda kuomba mchakato uzuiliwe, manake ni kwamba hataki haya yafanyike. Unanielewa?
Hello?
Yes, ndiyo.
Kwa hiyo hoja yote, na sijamsikia Shoman akisema hoja yoyote yenye mashiko kuhusiana na ambacho nimekisema.
Ndiyo. Okay, naona umepotea tena Lissu, sijui imekuwaje. Lissu umepotea kidogo, sijui kama uko aware. Okay, tunaendelea kukusubiri Lissu urudi. Natumaini unatusikia. Naona kama network kidogo imesumbua, umepotea kidogo hapa katikati. Ulikuwa unazungumzia rasimu ya Warioba, kile kipengele cha mapito au cha mpito, ambapo kulikuwa na sharti na masharti hayo ndani ya huo muda ilikuwa kwamba kuandika pia katiba ya Tanganyika. Kwa hiyo tutaomba utusaidie kurudi tena huku juu. Ukigusa request mic sasa hivi Lissu utarudi moja kwa moja hapo juu. Unahitaji tu kuomba mic uweze kurudi. Okay, ngoja wakati tunaendelea kumsubiri Lissu, naona hata Shoman umefanikiwa kurudi, karibu sana. Na tutakuja kurudi tena kwako, ingawa kuna ambao walitaka pia kuchangia, lakini ngoja tumpate kwanza Lissu alafu tuweze kuendelea na mengine. Karibu sana Lissu.
Samahani, nilitunguliwa.
Naona pole sana, lakini it's not very bad kama last time.
Angalau niliona immediately. Kwa nilikuwa nasema nilikuwa,
Yes. Kipindi cha mpito, ya alikuwa anazungumzia kipindi cha mpito, akasema kwamba watu ambao wanataka kwanza Tanganyika ipate katiba ndio waendelee na wameizuia, hawaelewi vizuri rasimu ilikuwa inasemaje.
yes. Nimesema huwezi ukapata katiba ya Tanganyika bila kwanza kutangua hiki kitendawili cha katiba ya muungano, na kauli yangu inathibitishwa na ibara ya 269 ya rasimu ya Warioba ambayo imesema tukishakubaliana juu ya katiba ya muungano na muundo wa serikali tatu, tukatengeneza katiba ya muungano, katika mambo ya lazima ambayo lazima yafanyike ndani ya hicho kipindi cha mpito cha kwanza ni katiba ya Tanganyika. Waliopendekeza vile walikuwa na akili, hawakujiwekea tu, wanajua kwamba huwezi ukazungumza katiba ya Tanganyika nje ya katiba ya muungano bila kubomoa hii katiba ya muungano iliyopo. They were not, hawakuwa wanajifurahisha, waliandika kwa sababu wanajua.
Kina Dr. Mvungi. Ndio.
Kwa ukipeleka hoja mahakamani, of course mahakama itakusikiliza kama majaji watakuwepo, majaji wa kusikiliza, lakini ni hoja isiyokuwa na kichwa wala miguu. Nimesema na narudia tena, it is wastage of time ya hawa wanaofanya hivyo. They are wasting their time. They may like what I'm saying, they may not like what I'm saying, but I say it is a wastage of their time. Na inawezekana Wanawapa watu wasioelewa, wanawapa matumaini kwamba hii njia ni njia sahihi when it is a wastage of time. Hiyo ndio dhambi kubwa zaidi, kuwapa watu matumaini ya bure kwenye jambo ambalo huwa haliamuliwi kimahakama. Na sijasikia hoja yoyote ya maana ya Shoman kupinga hiyo hoja yangu. Nilisema ndivyo nilivyomwambia Salim Rashid Adi miaka 10 iliyopita. Alikuja Dodoma, nikamwambia this is a wastage of your time. Hajakata tamaa, elekea anapata na washabiki zaidi. Endeleeni. Kuna kingine nachohitajika kujibu, shangazi?
Sidhani, labda kwa sababu wako hapa, maana otherwise nadhani unaweza pia ukaenda kupumzika, unless kama kuna mtu ambaye sasa hivi ana mic na kuna swali lake ameliuliza hajasikilizwa au alikuwa hajauliza swali anataka kuuliza. Kuna mtu yoyote ambaye ana swali? Ninakuona Haji Rajabu, nimegundua sijakusikiliza. Ulikuwa na swali kwa Tundu Lissu. Acha mchango, swali unayo ya ziada?
Kwa kweli mimi unanisikia sijui, samahani.
Ya, tunakusikia tu, endelea.
Asante. Mimi kama ningekuwa na swali lakini ningependa kumuuliza Mheshimiwa Tundu Lissu. Siku nyingi nimekuwa nikimsikia na mara nyingi nimekuwa nikisikia maelezo yake ya ufafanuzi kabisa wa kisheria kuhusiana na muungano, muundo wake na changamoto ambazo zimekuwa zikikabili na namna gani zinapokwama katika kutatuliwa.
Karibu.
Sasa yeye alikuwa ni mgombea wa urais wa chama cha Chadema. Nitaka kufahamu ni nini mtazamo wake au msimamo wake ambao yeye anaweza akauruhusu kutumika kama aidha ni kura ya maoni au kama ni kuruhusu upitiaji upya wa huu muungano katika kutafuta permanent solution. Kwa sababu ya kusema hivyo ni kama kutokana na maelezo mengi ambayo tumekuwa tukiyasikia sasa hivi na wasomi wengi waliosoma sheria, tofauti na wakati ambapo muungano huu ulifungwa baina ya nchi hizi mbili, ni sawa na kusema kwamba kuna mapungufu kadhaa ambayo yalikosekana kwa wakati huo, na pengine muungano huu uliendeshwa zaidi kisiasa kuliko kisheria, na ndio maana kuna hii aina fulani ya silent prejudice ambao unaweza ukaiona wazi wazi kwenye maelezo ya brother Bihudi, na vile vile wapo Wazanzibari ambao wanayo hii prejudice ya aina fulani ya kwamba ule Utanzania unaoitwa kama unaunganisha watu wa visiwa hivi haupo katika nyoyo za watu hawa wa makundi haya mawili wa nchi hizi mbili. Zaidi umejikita pengine kwenye wanasiasa ambao wamekuwa wakilinda na kudumisha zile hekima za kama zinavyosemwa za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume, kwamba ndipo watu ambapo wanaishi kwenye dhana hizo, lakini huu ni wakati tofauti ambapo sasa hivi kuna wasomi wa sheria, kuna watu wengi wenye mawazo tofauti. Je, yeye kama ni mgombea urais na iwapo chama chake kitashinda urais huu wa Tanganyika, anaitazama vipi Zanzibar katika kutatua suala hili permanently? Swala langu lilikuwa ni hilo. Asante sana.
Shukran sana. Na just to make sure ili tusirudi tena kwa mwingine, pia namuona kwamba tulikuongeza hapo James. James, ulikuwa na swali kwa Lissu?
Ndiyo,
Haya, karibu ulize.
nilikuwa naomba kumuuliza Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba kwa jinsi ambavyo serikali na CCM wanavyoongelea muungano, wanaongea as if kwamba muungano ukivunjika unaweza kuleta madhara labda kwa upande wa wananchi wa kawaida. Sasa nilikuwa naomba kupata majibu kutoka kwa Tundu Lissu kwamba je, muungano ukivunjika kuna madhara yoyote ambayo yanaweza kutokea kwa upande wa Zanzibar kwa mwananchi wa kawaida na kwa upande wa Tanganyika kwa mwananchi wa kawaida kwa sababu muungano umevunjika? Asante sana.
Swali zuri, sawa. Kwa hiyo asante Lissu, nadhani umesikia hiyo moja ni madhara ambayo tumetoka kusikiliza, alafu pia na swali la Haji. Karibu sana Lissu.
Asante. Nianze na swali la Haji. Msimamo wangu
Sawa.
Msimamo wa chama changu, msimamo wa ACT Wazalendo, msimamo wa Maalim Seif, msimamo wa Wazanzibari walioniunga mkono wakati nagombea urais 2020, ni msimamo wa Warioba, serikali tatu: serikali ya Tanganyika ambayo haijavaa koti la Tanzania, serikali ya muungano ambayo ndio italivaa hilo koti, serikali ya Zanzibar ambayo haijavaa koti la muungano vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo huo ndio ulikuwa msimamo wangu na ndio msimamo wangu mpaka sasa hivi. Muungano huu ulivyo sasa hivi, namna pekee ya kumaintain ni kwa kutumia mabavu. Ndio maana hawawezi wakakubali wananchi wa Zanzibar watekeleze haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi wanaowataka, kwa sababu wanajua namna pekee ya kuendeleza huu muungano usiokuwa na ridhaa ni kwa CCM kuendelea kuwa madarakani. Hiyo ndio namna pekee. Kwa hiyo watafanya vurugu kwenye chaguzi kuhakikisha unabaki, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kumaintain. CCM ikiondoka madarakani, tukiondoa CCM madarakani, utakuwa ndio mwisho wa huu muungano wa kikoloni koloni huu, kwa sababu msimamo wetu na msimamo wa Wazanzibari ni serikali tatu: serikali ya Zanzibar, serikali ya Tanganyika na serikali ndogo ya muungano. Hilo likishindikana, uhuru, uhuru, uhuru wa Tanganyika, uhuru wa Zanzibar. Na hiyo ndio inayoleta swali la pili la James.
Ndio.
Kutakuwa na madhara yoyote kwa wananchi wa kawaida? Naomba nilisahihishe niseme kutakuwa na madhara yoyote? Kama yapo, kwa nani? Kwa nani? Kuna watu ambao maslahi yao wako kwenye madaraka, wanakula na kushiba na kusaza, wametajirika, wamepata heshima, wamepata umaarufu kwa sababu tu ya uwepo wa muungano. Hao ni wazi, usipokuwepo maslahi yao yataathirika. Fikiria watu ambao kila uchaguzi unapokuja Zanzibar, tunapeleka majeshi yetu, tunapeleka majeshi ya Tanganyika kwenda kukandamiza Wazanzibari ili wao wabaki madarakani, ili wao watangazwe washindi. Tukiwa na muungano tofauti, maana yake ni kwamba hii habari ya Tanganyika kupeleka majeshi yake kwenda kuua watu Zanzibar itakoma. Maana yake ni kwamba Zanzibar itakuwa na chaguzi huru na za haki, kwa sababu sisi hatutapeleka majeshi yetu kwenda kulinda vibaraka wetu kule wasiondolewe madarakani na Wazanzibari. Kwa hao obviously watapoteza madaraka, wataathirika. Lazima iwe hivyo.
Je, mwananchi wa kawaida kabisa wa Makunduchi au wa Donge au wa Pemba, Chukwani, wapi, yeye ataathirikaje?
Ndio.
Mimi naamini na nimeona taarifa nyingi vya kutosha, hawa hawataathirika na chochote. In fact, wanaweza wakapata manufaa makubwa zaidi. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Hivi sasa hivi Zanzibar haiwezi ikapelekewa msaada wa mpira wa miguu na FIFA kwa sababu ya muungano, kwa sababu chama cha mpira Zanzibar hakitambuliwi na FIFA, hakitambuliwi na CAF, hii shirikisho la mpira wa miguu la Afrika. Bila muungano, Zanzibar ni mwanachama wa FIFA, ni mwanachama wa CAF. Kwa kama kuna hela za kuendeleza soka za FIFA hazitaenda Dar es Salaam, zitaenda Zanzibar. Mahusiano ya kimataifa, kuna hela nyingi sana zinazokuja kutokana na kuwa na uwezo wa kuhusiana na mataifa mengine.
Ndio.
Kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa maanake ni kuwa mwanachama wa mashirika yote ya Umoja wa Mataifa, FAO la kilimo, WHO la afya, ILO la kazi, UNESCO la elimu, sayansi na utamaduni, mashirika yote ya Umoja wa Mataifa. Mashirika haya na Umoja wa Mataifa na mashirika yake utakuwa na uwezo wa kufanya mahusiano ya moja kwa moja na Zanzibar bila kuomba ruhusa ya Dar es Salaam au Mtumba Dodoma. Zanzibar itakuwa na uwezo wa kuwa na mahusiano ya kibiashara, ya kidiplomasia, ya kisiasa, ya kila aina na nchi yoyote ile duniani, kukiwa na misaada au mikopo au nini, itaipata moja kwa moja. Sasa hivi inabidi ipitie Dar es Salaam. Mnanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo looking at it objectively, kwa kuiangalia purely objectively, Zanzibar is better off independent. Watu huwa wanapigania uhuru kwa sababu uhuru una manufaa makubwa. Waskochi wanapigania uhuru sasa hivi, wanadai uhuru sasa hivi kwa sababu uhuru una manufaa makubwa. Je, tutaacha kuwa na mahusiano nao? Hapana. Kwa nini tuache kuwa na mahusiano nao? Kwani hatuna mahusiano na Msumbiji?
Tunayo.
Hatuna mahusiano na Rwanda na Burundi ambazo zilikuwa sehemu ya Tanganyika miaka ile?
Tunayo.
Hatuna mahusiano na Kenya na Uganda tuliopigana nayo vita?
Tunayo vizuri.
Mahusiano na Zambia na Congo?
Tunayo.
Hatuna mahusiano na Malawi ambayo tulinuniana miaka ya Banda?
Tunayo.
Nini tusiwe na mahusiano na Zanzibar? Kwa nini? Kwa hii notion kwamba somehow tukiachana na muungano wa Zanzibari wanazama baharini ni nonsense ya kutisha watu tu ili wasifanye maamuzi sahihi. Tunawapelekea chakula bure. Manake Tanganyika kuna nonsense sana tu, watu wanazungumza utafikiri huwa tunawalisha Wazanzibari, huwa tunawapelekea chakula bure,
Hapana. Hapana.
tunawapa umeme bure.
No, wanauziwa.
Wazanzibari hawalipi bili za umeme?
Wanalipa.
Kwa hiyo hata muungano ukivunjika, tutauziana umeme tu hivyo hivyo, na tutauziana chakula hivyo hivyo, na bado tutaenda kula maraha Zanzibar tu kama tunavyoenda kula maraha Mombasa na Nairobi. Kwa hii fikra kwamba na tutaendelea kuoana vile vile, kwani hatuoani na wengine wote?
Ah, ipo mwingiliano upo.
Sasa kwa hiyo kuna watu wanatishwa utafiki, yani watu wanatishwa ili kuwapumbaza tu, ili watu wasifanye maamuzi yatakayowakwamua kwenye maisha yao. Natiwa ujinga kwamba yani huu muungano, busara za wazee wetu, busara za Nyerere na Karume ndio zitutie sisi upofu au ukilema wa kujiamulia tunachoona ni bora zaidi. Walimuomba nani? Nyerere alimuomba nani kutuunganisha sisi na Wazanzibari?
Hakuna.
Hakuomba hata kabineti yake.
Ndio.
Bunge lilikusanywa tu kama linavyokusanywa sasa hivi, siku moja mswada umeletwa kwa hati ya dharura, pitisheni, wakapitisha kwa sababu walikuwa ni wale wale. Wazanzibari hawakupitisha kwa sababu kama ushahidi wa kihistoria ambavyo umekuja kuonyesha, Karume alikuwa ana wasiwasi kwamba akipeleka kwenye Baraza la Mapinduzi watamkatalia. Kwa muungano uliopitishwa kihunihuni hivi, mnasemaje ni muungano busara za wazee wetu? Muungano wa nchi mbili unatakiwa uwe ni muungano wa wananchi wa hizo nchi, sio muungano wa ghilba, wa uongo uongo, wa vitisho, wa kuumizana umizana. Kuna kingine shangazi?
Nadhani tumemaliza na nashukuru sana kwa muda wako kwanza pia kwa patience. Utawasamehe tu, kuna watu pia ambao nadhani kwa sababu ya sensitivity na ukaribu wa hii topic, basi wanaweza wakawa wametumia maneno fulani, lakini naendelea kusema tusameheane tu, lakini mjadala uendelee.
Haina shida shangazi, mimi wala sina maneno wala sina nani.
Sawa.
Mjadala umefana.
Sana sana sana.
Ukiona ki ibada ibada ujue kuna shida.
Ni kweli, ni kweli kabisa Lissu. Basi kwa sababu muda unazidi kwenda, kama utapenda kwenda kupumzika, basi unaweza ukaendelea. Mimi nitawapa tu nafasi wale ambao wana maiki waweze kutusaidia ku wind down kwa leo. Kwa hiyo if you want to go and rest, I understand umekaa sana, na hata kwa upande wako najua muda umeenda sana.
Asante, nashukuru na nawatakieni usiku mwema mlioko Afrika Mashariki, mlioko Mashariki kwa ujumla, na watakieni mchana mwema mlioko Magharibi. Nimemwona Mheshimiwa Lema huko.
Ndio.
Na niwatakie mchana mwema walioko Western Hemisphere.